Bwana, mambo vipi?
Safi, habari za majukumu. Karibu sana katika maeneo haya ya Mwembe Yanga, lakini eneo la Mwembe Simba limeshabadilika rasmi kutoka Mwembe Yanga, mwembe ulishakufa na mwenye ule mwembe naye pia mwenye hivi viwanja jana naye amehitimisha, jarida limefunikwa.
Salama. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa kusachia, tunabadilisha jina Mwembe Yanga sasa hivi ni Mwembe Simba.
Okay.
Ah.
Mkiwa mnaenda kwenye mchezo huu wa leo, mnatafuta pointi ili mshike namba 1. Wewe timu yako leo unaiona sehemu gani baada ya kuwa mmecheza na CS Constantine na kupoteza katika uwanja wao wa nyumbani?
Leo ni mechi ya kisasi. Leo ni mechi ya kisasi. Walitufunga kwao na sisi tutawafunga kwetu. Walitufunga kwao na sisi tutawafunga kwetu. Na alafu Simba toka 2019 mechi yake ya kimkakati ya kuelekea quarter final hajawahi kumwacha mtu salama, na wakitaka kuliamini hilo wakamuulize bingwa mtetezi wa Champions League, sawa, mwaka 2003 Zamalek akiwa na watu waliosimama waliokuwa bora, sawa, tumeenda kuwavua ubingwa kwao nyumbani Cairo. Kwa hiyo Simba akihitaji jambo lake hajawahi kufeli, na msimu huu tulifanya hivyo. Tunahitaji pointi moja tu qualify, tumeenda kufanya Angola. Wale mechi tano, sawa, wale mechi zao tano, lakini katika mechi zao tano zote, sawa, mechi nne zote wamepata matokeo. Zile za awali mbili dhidi ya Coast na ile dhidi ya timu kutoka Kongo, lakini zote wamepata matokeo. Lakini walipokuja kucheza na Simba tukawapa assist wakapata goli, tukamwambia tunawajaribu, mna uwezo, wale wenzetu mliwapiga goli 3-3, na leo tutaziona tatu hapa. Mwisho wa siku tukapiga goli moja tukamaliza shughuli. Assist kutoka kwetu wamepata moja, lakini wao tumewakandamiza goli moja. Huo ndio unyama wa Simba Sports. Assist mbili za magoli mawili ya siku ile zote ametoka Simba Sports.
Kwenye mchezo na CS Sfaxien, kocha alibadilisha staili ya uchezaji, tukaona Shomari Kapombe pamoja na Shabalala wakiwa wamebaki nyuma, hawaelekei mbele kwenda kumwaga maji. Mechi ilikuwa iko vizuri, lakini mechi iliyofuata na FC Bravos alibadilisha, wakarudi katika mfumo wao wa siku zote wa kwenda mbele na kumwaga maji. Leo hii unafikiri kocha ataingia na mfumo gani?
Leo binafsi anaingia na mfumo wa ngoma yetu ya Kizaramo kama ilivyo neno letu la Kizaramo ubaya ubwela. Leo anaingia na mfumo wa seketule, yani uingiavyo ndivyo ichezavyo. Yani ngoma hiyo haichagui staili. Ukitaka kutikisa kidole utatikisa kidole. Ukisema nyuma mwiko unaendelea kucheza hivyo kinyuma mwiko. Yaani ngoma hiyo unacheza kivyovyote. Gusa achia turudi nyumbani unaendelea kucheza. Kwa hiyo leo ni burudani tu. Kwa hiyo naamini Constantine mpaka kufika half time Simba tayari anaongoza kundi.
Okay. Na wewe kama shabiki wa Simba, una nini cha kumwambia mtani wako baada ya yeye jana ile gusa achia twende robo finali ikashindikana?
Wao cha kuambia waache kamdomo. Hilo ndo neno letu kubwa na ujumbe wetu mkubwa. Walitumia nguvu kubwa sana msimu ulioisha. Simba asichukue ubingwa wa ligi kuu ili mradi wao waweze kuqualify kuelekea mashindano ya kimataifa. Yaani Simba asishiriki mashindano ya kimataifa. Lakini mwisho wa picha Simba akafanikiwa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo binafsi Mwenyezi Mungu amewajibu. Wale walopambana nao washiriki wametoka na wao pia wametoka. Azamu ndo walipambana naye aende. Azamu ametoka na wao wametoka. Amebaki mwenyewe tu mwenye mashindano yake. Ndio wajue kama Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu hajakosea kuviumba viumbe. Hakuna mtu mwingine yoyote ana uwezo kuumba kiumbe chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amewajibu. Wamebaki kwenye mashindano yetu, tunaendelea. Tuliotengeneza nafasi nne ndo wale wale tumebaki tena kuendelea kuzibeba hizi nafasi nne katika ardhi za Tanzania.
Asante sana.
Asante.